Bana, hii hapa ni Beyond Vision TV, mimi hapa ni JR Brand, na kwa leo tulikuwa kwenye mchuano ambao ilikutanisha Athletic pamoja na Misile City, huku Athletic imenufaika kwa mikwaju ya penalty ikiwaangusha Misile City. Na huyu hapa ni nahodha wa timu ya Athletic, natamani aweze kutoa neno moja kulingana na ushindi wao wa leo. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa? Unaitwa nani?
Ram.
Unaitwa Rama. Okay, mechi imekuwa ni ngumu kulingana na uchezaji wenu na mpaka hatua zenu zile mpaka kuweza kufikia kwenda kwenye hatua ya kupigania penalty. Ugumu wake ilikuwa na sehemu gani labda?
Ugumu ulikuwa winga zao ulikuwa nguvu sana.
Winga zao wa Misile City walikuwa na nguvu sana.
Sana.
Okay? Na nyie ndo mlikuwa watu wa kwanza kuweza kufunga goli la kwanza, lakini natumaini walikuja kufanya comeback wakaweza kugomboa na pia mkaweza kuonyesha umahiri wa kuweza kuweka goli lingine na kuweza kugomboa. Haswa ni mbinu gani ambayo mliweza kuishikilia kwa kocha wenu ili muweze kufanya vitu vikubwa?
Tulichoshikilia sisi ni tuliona mapungufu kwa beki zao. Beki namba 3 na namba 2 walikuwa na mapungufu sana. Tukaamua kuchezesha winga zetu na sisi ili ziweze kuwa nguvu sana.
Kwa hiyo imekuwa ni hivyo. Okay, pia natumaini unaenda kwenye hatua gani?
Hatua finali.
Hatua ya fainali. Kwa hiyo wewe unaenda kwenye hatua fainali, labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako pamoja na wale wachezaji wako pamoja na kocha, kitu gani cha kuzingatia ili muweze kuchukua kombe?
Kitu gani? Ni mazoezi, tumike mazoezi sana tu. Naamini kombe ni yetu.
Okay, ni kitu hicho hapo unakiamini. Okay, na pia tuweze kujua kitu kimoja kutoka kwako. Je, ukichukua kombe ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya pia?
Kitu gani?
Yeah.
Naweza kufurahi tu, naambia mashabiki zangu. Mimi ninachojiamini mimi nitachukua.
Unajiamini utachukua hiyo kombe? Au sio? Eh bana, hii hapa ni huyu hapa ni nahodha kutokea Athletic na mimi hapa ni JR Brand, huku Athletic wakinufaika kwenye hatua ya mapenalty wakimwangusha Misile City. Na hii hapa ni Beyond Vision TV, behind the camera ni Valente Sadiki, au sio? Na kuacha kwa leo.